Uislamu ukaanza kupata misukosuko na tabu, kuteswa, kupijwa. Mtume alipoona dhiki zilivyowaenea masahaba wake, balaa zimejazana, Mtume akawaambia, lau kharajtum ila ardhi alhabasha fa inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad, mwaonaje musigurie au mutoke muende ardhi ya Habasha, muende ardhi ambayo kwamba siku hizi ni Ethiopia, kwa sababu huko pana mfalme ambaye kwamba hadhulumiwi mtu kwake. Lahdha hapa pana malhadh gani? Malhadh tunayoyapata kwamba Waafrika tuna thakafa kuliko wengine. Waafrika tuna muamala mzuri kuliko watu wengine wowote. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume alikuwa yeye yuko Maka. Maka ni ardhul Hijaz. Nje Maka pana Taifu, Maka pana hizi ambazo siku hizi kuna Jidda, pana Riyadha, pana kadha, pana kadha. Tele zipo ambapo kwamba zamani si kwa majina haya, lakini Jaziratul Arab. Lakini Mtume asitoe watu wake kuwapeleka kwa Waarabu ndugu zao, awatoe watu wake awapeleke kwa Waafrika. Kwa maana Waafrika ni watu ambao kwamba wenye nyoyo mzuri. Waafrika ni watu ambao kwamba wapenda ugeni, wapenda wageni, ndio tabia zetu. Unapomwona Mwafrika hana haya, huwa yeye amekeuka zile tabia za kimaumbile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameweza kumsifu nazo. Mtume alipotoa amri watu waende Habasha, wakatoka masahaba wakaenda Habasha. Ikawa kwanza aliogura kwenda Habasha ni Saidina Uthman ibn Affan pamoja na mke wake Ruqayya bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, na kina Abu Hudhaifa ibn Utba ibn al-Walid pamoja na mke wake Sala, na wengi ambao kwamba waligura wakaenda huko.